Uongozi wa shule ya upili ya wavulana ya Riokindo huko Kisii umeagiza wanafunzi wote wa kidato cha kwanza hadi cha tatu kwenda nyumbani kwa likizo ya mapema baada ya moto kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa Jumanne usiku. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Gerald Orina, bodi ya shule hiyo imekadiria hasara ya shilingi milioni 4 kabla ya bweni linalostiri wanafunzi 650 kuteketea. Kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Anjere na gavana wa kaunti hiyo Simba Arati wametaka uchunguzi wa haraka kufanyika kubaini chanzo cha mkasa huo. Hakuna yeyote aliyejeruhiwa wakati wa mkasa huo.
The term is coming to a close and our students have completed doing exams. They be released to proceed for their vacation so that they can leave space for the candidates to continue staying in school and prepare for their KCSE and finally writing the KCSE papers.
Nikakuja usiku tukaangalia vile moto inaendelea kuzimwa, lakini kusema tu ukweli, gari ya moto ilichelewa. Gari ya moto, next time mkisikia shule imechomeka, msi waste your time kukaa nyumbani, sijui mnasema mnaweka maji, sijui nini, kitu kama hiyo. Ni wanafunzi walistrain kuzima moto so that shule ikapata kufanya nini, kutulia.